Kuhusu swala la ushirikiano wa vyama, naomba nirudie tena. Moja, mkutano mkuu wa chama chetu uliridhia azimio la baraza kuu la chama chetu kwamba tuendelee kuhakikisha tunapambana pawepo na ushirikiano wa vyama makini vya upinzani mpaka dakika ya mwisho. Na sisi tunaendelea kuhakikisha kunakuwa na ushirikiano mpaka hapo tutakapofika mwisho. Sasa hapa tumekwama, lakini naamini hatutakwama. Mazungumzo yanaendelea. Ndugu Bashange ni mmoja wa viongozi wetu ambao wanashiriki kwenye mazungumzo hayo, na makamu mwenyekiti wa chama taifa Bi Dorothy Semu ndio kiongozi wa jopo la mazungumzo kutoka ACT Wazalendo, na naamini kabisa kwamba tutakuwa na ushirikiano wa vyama. Sina mashaka na hilo hata kidogo. Kwa nini sina mashaka? Kwa sababu Watanzania wanataka ushirikiano. Tutakuwa ni watu wa ajabu sana. Miaka 5 tumepigwa, miaka 5 tumehenyeshwa, miaka 5 tumeshtakiwa kesi mahakamani, miaka 5 tumefungwa, miaka 5 watu wamemiminiwa risasi, halafu mtu huyo huyo ambaye tunataka kwenda kupambana naye tumuondoe ili tutengeneze Tanzania yenye raha na furaha, sisi kila mtu aende na mshale wake na kupoteza malengo. Itakuwa ni watu wa ajabu sana. Watanzania hawatatusamehe tusipokuwa na mgombea mmoja wa urais, mgombea mmoja kwenye kila jimbo, mgombea mmoja kwenye kila kata. Hawatatusamehe. Kwa wito wangu mimi kwa viongozi wenzangu wa vyama vya upinzani nchini, tuache ubinafsi. Tanzania ni kubwa kuliko vyama vyetu. Tuwape Watanzania wanachokihitaji. Watanzania wanataka ushirikiano ili kuleta mabadiliko katika nchi. Na joto la uchaguzi wenyewe mmeliona, namna ambavyo watu wamechangamka bara na visiwani, wenyewe mmeona, wala hamtakiwi kuambiwa. Mnayoyaona sio ya nchi ambayo kwa miaka 5 imefungwa haina mikutano. Mnayoyaona ni matumaini makubwa ambayo Watanzania wanayo kwenye mabadiliko. So sisi vyama vya siasa ni lazima na ni muhimu kuwapa Watanzania wanayoyataka, na Watanzania wanataka ushirikiano wa vyama. Sisi kama ACT Wazalendo na mimi kama kiongozi wa ACT Wazalendo tuko tayari kushirikiana ili kuhakikisha tunaondoa CCM madarakani. Kwa naamini kabisa tutakuwa na ushirikiano. Acheni viongozi waendelee na mazungumzo, mambo yatakapokamilika watawapa taarifa rasmi. Na bahati nzuri mwenyekiti wetu wa kamati ya kampeni ni mmoja wa viongozi waandamizi kwenye hayo mazungumzo. Naamini kabisa kwamba sisi tutakapokuwa majimboni huko watawapa taarifa rasmi ya kuweza kwamba mazungumzo yamefikia wapi, lakini naamini ushirikiano utakuwepo.